Siku ya Jumatano ya tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, Prophet Edmound Mystic wa Him Church akiwa katika ibada ya Muulize Nabii inayoruka kupitia YouTube, aliulizwa juu ya ushindi katika uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na alitabiri juu ya atakayeshinda uwenyekiti wakati uchaguzi huo ukiwa unaendelea.
Prophet, nani mshindi Chadema leo? Kuna uchaguzi usiku huu? Saa ngapi?
Uchaguzi ushafanyika, matokeo. Matokeo bado.
Wanatoa usiku huu? Herufi gani la jina natangulia? Okay, tuna nani? Tuna Lissu na Mbowe. Kati ya L na M hivi natangulia?
L.
Sawa, tuendelee.
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alipata kura 482 sawa na asilimia 48.3. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amepata kura 513 sawa na asilimia 51.5.
Lakini pia Prophet Edmound Mystic katika ibada ya Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2025 kanisani Him Church alitabiri kuiona nyota kutokea Tarime na sauti za watu zikiimba John Heche, na huu ndio unabii.
Naliona nyota njema ikiibuka kutoka mji wa Tarime. Nisikize kwa makini sana. Na kusimama imara kwa ajili ya maandalizi yajayo. Nikasikia sauti za watu wakiimba kwa sauti na kusema John Heche. Tunamfahamu huyo mtu? Ehe. Nalisikia watu wakiimba na kutaja hilo jina kwa sauti kubwa. John Heche, John Heche, John Heche. Bwana anasema, ninakwenda kumwinua mtumishi huyu wangu, ingawa anaonekana kusimama nje ya mfumo unaotawala nchi ya Tanzania, lakini msimguse, mwacheni wala msimpinge, maana nimempa mimi hiyo pembe ya utawala.
Taarifa ambazo zimetufikia mezani wakati huu ni kwamba Mheshimiwa John Heche ambaye alikuwa anagombea nafasi ya kiti cha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndiye atakayekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, na ameshinda dhidi ya mpinzani wake Ezekiel Wenje.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.